Nina kiu kinyama.
Sio ujinga gani unafanya huko?
Sasa unashikilia kwa vile maiti ishakufa tena, fanye mpango wa mazishi basi.
Kwani hamjapata taarifa msiba?
Taarifa msiba?
Ndiyo.
Msiba wa nani?
Kisa mtoto wa mzee Chaupepo kafariki.
Huyu mzee Chaupepo ninayemfahamu mie?
Huyo huyo mzee Chaupepo mnafahamu.
Ah.
Yule mzee niliomuona kwenye ndoto, nilikuwa nakunywa maji, nimemuona yule mzee.
Marehemu Kise namdai shilingi 200,000 ya Kitanzania.
Nyie mbona ni woga? Eh? Kumbe ni woga.
Ya twaziyo hamla busara.
Wewe alokuita hapa msibani nani?
Huyo aliyefia mimi nakuja mpa pole. Huyo aliyefia mimi nakuja mpa pole. Hebu tulia wewe, mtu mzima. Wewe mzee wa busara. Wewe mzee wa busara.
Nani anamwambia aje hapa msibani huyo?
Wewe mzee wa busara. Nani aliyefiwa hapa?
Yule pale mzee Chaupepo yule pale.
Ndo
Ondoka hapa, ondoka hapa na mambo hapa kuhusu.
Wewe kesho hapa wewe. Sawa.
Huyu mlevi kaja kufanya nini?
Wewe mtu mzima wewe huna lolote wewe. Mbona hujiheshimu wewe? Mimi nakuja mpa pole wenye msiba. Kwani kankufa yeye au la?
Wewe alokuambia hapa pana msiba nani? Alokuambia hapa pana msiba nani?
Wale pale wale.
Majizo.
Wale pale ndio wanaambia pana msiba.
Kantoka na ulevi wake kankuja.
Mwanao yupo.
Muondosheni.
Nakwambia mwanao yupo.
Haiwezekani Karibia shughuli zetu bwana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe ndio uliyefiwa?
Wewe
Au muondoshe.
Mimi hapa nadai pesa zangu. Hutaisikia shughuli yangu ya kudai mavi hapa kwa ajili ya ulevi wako, tuondoke.
Ngoja au kukufa wewe.
Mjomba tuondoke, utaharibu mambo.
Hata kufanya mtu alafu mkute hapa.
Mjomba tu. Tuondoke mjomba, utaharibu mambo. Mpaka tena upigwe.
Majizo, Majizo. Ondosheni.
Kwanza mfuko nani aliyefungua?
Mwenyekiti nakwambia, mwenyekiti.
Ngoja, wewe mfuko. Wewe sasa nyanyua uso wako, mbuzi wa kike, nyanyua uso.
Vijana, hamwezi kumuondosha huyu?
Wewe sasa huu mfuko mimi nakwambia sasa. Wewe mimi hunijui. Mimi hunijui. Huyu ndo aliyefungua mfuko. Wewe shikati yako. Alafu wewe kuku wa geto wewe, mbuzi wa kike wewe. Subiri naja huko. Wapumbavu wakubwa nyote msiba
Mjomba nitie watuni.
Jamani, yule mlevi ndio kishaondoka. Kwa hiyo tufanyeni hapa tupige dua.
Sasa nimeshangaa sana leo hapa mimi. Niona magana dume ya makaya mashiba kidude kile cha kufinya finya nyikiwa kidogo
Yule mlevi kashaondoka tena. Tumalize.
Mlevi shamuondoa lakini ni dukuduku langu. Kuhusu deni langu Ah, nakumbusha tu.
Tulia bwana mkubwa.
Dukuduku.
Basi kama ya makwisha hayo, malizaneni na hiyo shehe nyete.
Wewe utaonana na hawa.
Si tatizo.
Usije kunigongea nyumba.
Ah, sawa.
Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu makana fil jannah.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu makana fil jannah.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu makana fil jannah.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu makana fil jannah.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa azabal qabr wa azabas sirat wa azabal qiyamah waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat.
Amin. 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 Nasikia sauti. Ndio. Inatokea wapi jamani?
Tuondoke.
Tulie nini? Tuondoke. Tuondoke.
Shemeji.
Mjumbe, shikamoo.
Ah, marhaba, ujambo?
Jambo.
Mzima lakini.
Mzima.
Ah, bosi.
Ndiye mjumbe.
Asalamu alaykum.
Asalamu. Vipi hali?
Safi, habari?
Safi.
Ah, Mungu asaidia.
Vipi mpango wetu?
Ah, kwanza nicheke kidogo.
Naona sura ya bashasha.
Kwa sababu ile jambo letu mpaka sasa hivi kidogo. Kuna moyo umetulia maana nimeenda fresh. Ile kijana mimi nilidili naye cha kutosha.
Ndio.
Nikafanikiwa ile kijana kafa.
Amekufa? Ah, shukrani. Hiyo hongera.
Ndio maana akasema huyo kumwachilia huyo.
Eh.
Natupanda sana vichwani.
Hongera sana. Maana ile siku ile nilienda nyumbani siku ile nimechanganyikiwa, katika chumba changu cha siri. Kila nikiingia huku nikiingia huku nikiingia huku Kumefungwa.
vurugu.
Kama mjumbe vipi kwake kule? Kwa upande wake itakuwaje eh? Mambo yameenda murwa.
Nilidili naye vya kutosha sana. Mpaka nikafanikiwa hapo pia kwa nalishukuru.
Ah, tushukuru kweli maana angetoa siri vile.
Kuna mpya gani sasa?
Ah, mpya mabaki hapa tusubiri siku mbili tatu hizi nitakupa chochote kitu.
Ndio.
Maana leo niko vibaya.
Wewe maana na bora ufanye hivyo kwa sababu ni ndio sisi nimekabidhi msikiti pale. Unajua tena watu wema.
Najua.
Kabisa msikiti kwa sina lolote la kufanya. Yaani itakuwa vizuri sana.
Usijali. Nimeona siku hizi mbili tu.
Basi po hamna shida. Kwa leo sipate chochote kitu.
Kwa kweli hapa nina pipi tu ya mwanangu.
Basi hiyo angalau apate kubadilisha mwaka, unajua tena.
Pipi ya mwanangu. Uiachi?
Ah, tatizo chanzo cha vibaya ndio maana.
Haya, nitafanyaje?
Ah, bwana hamna shida.
Haya basi poa, hamna noma.
Poa,
Baadaye. Haya, haya.
Aha, bwana Masumbuko. Aha. Ah, ni habari?
Kwema, safi.
Ah, salama, mambo vipi?
Mambo bwana, nasemaje?
Ah, vipi?
Safi, habari?
Ah, safi, vipi mwenzangu? Naona wapita pale taratibu elekea kuelekea wapi?
Bwana, huu ulikuwa ni wako.
Ndio.
Nilikuwa nakuja kutafuta wewe.
Unanitafuta mimi?
Ndio.
Ah, lete habari, kushaniona.
Bwana wewe ni kama nilikuona msibani.
Nakumbuka niko hapo msiba wa ndugu yako eh?
Nafikiri ulikuwepo. Ndio, msiba wa mdogo wangu.
Niko hapo, niko hapo, niko hapo.
Sasa kilichonileta zaidi ni kwamba pale msibani katokea yule mtu ambaye alikuwa kiufupi haeleweki.
Ndio. Mlevi yule, mlevi yule, ndio.
Yule Yule kuna maneno ambayo kayaongea na maneno yale kidogo yamenikwaza kusema kweli.
Ndio.
Kaongea kwamba bwana mdogo wangu yuko hai.
Ndio.
Nimewaza nikasema inawezekanaje mdogo wangu nimemzika kwa mikono yangu miwili, alafu leo anakuja kusema mdogo wangu yuko hai. Hili swali linawezekanaje? Sasa nataka unieleze ukweli kwamba bwana iko vipi issue?
Wajua ndugu yangu Masumbuko, hii issue iko hivi.
Naam.
Fedha mwanangu, nashikaji salama.
Nini huko? Acheni kelele sasa. Sasa acheni kelele zenu.
Hayo jizo mengine
Acheni kelele. Jomba, vipi jomba?
Mengine hayo, mengine hayo.
Jomba zafurahi hivyo jomba. Vipi mwamba?
Shwari vipi baba?
Ah, safi.
Naona ile mwanangu, dogo mwanangu naona kaja maskani hatuelewi huyu.
Nini? Huyu dogo mpumbavu, huyu anengeneka tu hapa. Huyu katafunwa na nyoka ya kichawi.
Nyoka kichawi.
Huyu katafunwa na nyoka ya kichawi.
Makubwa haya.
Umemuona?
Mimi naondoka zangu, ela huyu nyoka akicheka na nitafuna neng'eneka bwege huyu.
Ndo wale wale, hizo ndo wale wale. Hamna
Naondoka mbwa nyote mbwa, nyote mbwa.
wale wale. Wale,
Huyo katafuna na nyoka ya kichawi.
hamna.
Nyote mbwa kubwa, nyote.
Nenda baba, nenda bwana.
Mimi naondoka, lakini mtanikumbuka, mbwa kubwa.
Nenda baba. Ndo yale yale bwana.
Nyote wapumbavu.
Kijana wangu Masumbuko, hivyo ndo ilivyokuwa. Naam.
Haya, sawa, nimeelewa, lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuombe.
Ndio.
Ukiwa kama kakaangu, ukiwa kama ni mwana kijiji mwenzangu,
Ndio.
nilikuwa nataka nikuombe unisaidie katika utafiti wangu wa kugundua chanzo cha kifo cha mdogo wangu. Nataka mashirikiano na wewe.
Yani wataka nikusaidie kupeleleza ili jambo ya kuwa vipi?
Ehe.
Ukilinganisha na yale maneno ya yule mlevi au vipi?
Ndio.
Sasa tutalifanyia kazi hili jambo. Tutalifanyia kazi hili jambo kwa sote wawili, maana usiniachie kazi peke yangu. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo tutalifanyia kazi hili jambo kwa kadri niwezavyo, nitajitahidi na nitakuletea majibu mazuri inshallah.
Inshallah. Kwa hiyo hamna shida.
Haya inshallah.
Tutaonana mzima.
Haya bwana. Haya, msalimie anze cha pepo bwana.
Haya inshallah.
Haya.
Haya bwana.
Mkuu wakuu wa Kulungwa. Hawia. Hawia.
Maiti ya kichawi. Maiti. Unasema ni kitu hapa? Gani? Kitu.